Kundi la pili alilolitaja Aljahmiya, au anasibishwa na Jahm bin Safwan aliyeuawa na Salim wa Silm ibn Ahwaz katika mwaka wa 121 Hijria. Madhhabuhum fi sifat at-ta'til wan-nafi. Hawa balaa, hawa ndio na balaa zote hawa. Mwanzo katika sifa za Allah subhanahu wa ta'ala wakanusha sifa zote, Allah hana sifa. At-ta'til wan-nafi. Wa fil qadari al-qawl bil jabri, jabriya. Katika qadar wasema mwanadamu amelazimishwa katika kila analolifanya, bimaana ni kama unyoa katika upepo, wapelekwa kulia na kushoto, hana khiari mwanadamu. Na mara nyingi huambia jambo hapa nyinyi mkawa mwacheka kuwa hawa wenye madhehebu ya Jabria wao wasema kila anachokifanya mwanadamu afanya nini, amelazimishwa, lakini akipigwa makofi mawili atasahau madhehebu yake. Kivipi? Akisema maneno ukamzaba kofi la kwanza, akuuliza mbona umenizaba kofi bwana? Mwambie mmelazimishwa, si mimi, mmelazimishwa, si Jabria. Akizubaa pigwa kofi la pili, mbona wanipiga bwana? Si mimi bwana, najaaliwa hivyo tu, sio Jabria. Ya tatu atakwambia nini? Hii si madhehebu hii, hawezi kukubali, sio madhehebu hii. Waongo tu, ni maneno tu wazungumza, wala hawezi kuitakidi kikweli kweli madhehebu kama hayo. Ndio uambia mara nyingi makofi mawili yamfanya Jabria, madhehebu yao isahau, basi kwisha. Ukirusha la tatu naye atateremsha, atakwambia madhehebu yao siyataki. Kwa hivyo katika qadar wao ni Jabria. Wa fil iman alqawlu bil irja, wa huwa anna al iman mujarrad al iqrar bil qalbi wa laysa al qawl wal amal min al iman. Katika iman ni murji'a, tena hawa ndio akhbath al murji'a. Wao wasema iman ni maarifa faqat. Kwa hivyo kwa Jahmiya Firaun ni mu'minun kamilul iman wal iyadhu billah, na Iblis ni mu'min. Itikadi ya Jahmiya, sababu ni ghulat almurji'a, wamepita mipaka. Wasema iman ni mujarrad al-iqrar bilqalb, ukikiri katika moyo tosha, wala maneno na amal haingii katika iman. Fafa'ilu al-kabirati indahum mu'minun kamilul iman, mwenye kufanya dhambi kubwa kwa Jahmiya ni mu'min ambaye imani yake imekamilika. Fahum mu'attilatun jabriyatun murji'atun wa hum firaqun kathiratun. Hawa ni mu'attila katika sifat, jabriya katika qadar, murji'a katika imani. Hizi itikadi zote zimekusanywa na Jahmiya, na kuna mengine makubwa zaidi kuliko haya, mpaka kufikia baadhi ya wanaovyuoni kuwa hawawahesabu Jahmiya kuwa ni katika mapote ya Uislamu, basi Uislamu, kama tulivyosoma juzi katika Sharh Sunna al-Barbahari